Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali mwenendo mzima wa maombi yaliyofunguliwa na Juma Magoma na wenzake kutaka kuondoa uongozi wa klabu ya Yanga madarakani na pia kuweka kando tozo na amri zote zilizotolewa katika hukumu iliyowapa ushindi wazee hao. Aidha, mahakama hiyo imeamuru Magoma, Geoffrey Mwaipopo na Abed Mohamed Abed walipe muombaji, yaani bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga, gharama za uendeshaji wa shauri hilo. Uamuzi huo ulitolewa na hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga wa mahakama hiyo wakati akitoa uamuzi wa marejeo ya shauri la maombi namba 187 mkwaju la 2022 yaliyoombwa na bodi hiyo kwa madai kuwa wazee hao hawakuwa na sifa ya kufungua shauri hilo. Hakimu Kiswaga amesema bodi hiyo iliwasilisha maombi manne ya kuomba kufanya marejeo ambapo mahakama imekubali matatu na moja imetupilia mbali kwa madai kuwa halina mashiko kisheria. Amesema kuwa sababu ya kwanza ni kwamba bodi hiyo inadai Magoma na wenzake walipeleka maombi yao kwenye mahakama ambayo haina mamlaka ya kuyasikiliza, ambayo ni mahakama ya Kisutu. Kutokana na maombi yao yaliyoletwa kwenye maombi namba 187 mkwaju 2022, ni wazi yalitakiwa kupelekwa mahakama kuu na sio hapa, kwa sababu walikuwa wanalalamika juu ya uhalali wa uwepo wa bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga na uongozi uliopo sasa, alisema Hakimu Kiswaga. Amesema sababu ya pili, mahakama inaona haina mashiko kwa sababu ili mahakama iweze kufanya marejeo hapaswi kwenda kuangalia ushahidi. Suala la kwamba walitakiwa kutoa kadi za wanachama ili kuhalalisha wanachama wao ni suala la ushahidi. Pia amesema sababu ya tatu, Magoma na Mwaipopo walitakiwa kufungua shauri la hati ya madai na sio maombi kama walivyowasilisha wao, jambo ambalo mahakama imeona ni sababu ya kulikubali bodi hiyo kufanya marejeo ya shauri hilo. Sababu ya nne, baada ya mahakama kupitia kumbukumbu ya shauri namba 187 mkwaju 2022 imebaini kuwa Abedi hakuwahi kupata idhini kutoka kwa mtu yoyote ya kusimamia mahakamani na hakuweza kujibu chochote juu ya tuhuma hizo. Kwa maana hiyo, bodi ya wadhamini na Karume hawakuwa na mwakilishi, hivyo walinyimwa haki yao ya kusikilizwa. Hakimu huyo amesema kwa sababu hizo mahakama inaona maombi ya marejeo yana mashiko, kwa hiyo imekubali bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga kufanya hivyo. Mahakama imetupilia mbali mwenendo mzima wa maombi namba 187 ya 2022 yaliyofunguliwa na Magoma na wenzake na kuweka kando amri zote zilizotolewa katika hukumu hiyo pamoja na tozo iliyotolewa Agasti 2, 2023. Na kuhusiana na gharama za shauri hilo, mahakama inaamuru Magoma, Mwaipopo na Abedi wamlipe muombaji wa maombi ya marejeo ambao ni bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga, alisema Hakimu Kiswaga. Ilidaiwa kuwa Novemba 6 mwaka 2022 watu wawili walijiita wanachama wa Yanga walifungua shauri ambalo ni Juma Ali Magoma aliyekuwa mlalamikaji namba 1 na Geoffrey Mwaipopo ambaye ni mlalamikaji namba 2 na watatu ni Jabiri Katundu. Walifungua dhidi ya baraza la wadhamini kama mlalamikiwa namba 1, Fatma Karume, Abed Mohamed Abed ambaye ni mlalamikiwa namba 3. Amesema walichokuwa wakihitaji ni kuondoka kwa uongozi uliopo na mali za klabu na timu wakabidhiwe wao. Mwenendo wa shauri hilo ndio ambalo umetupiliwa mbali. Ni ripoti za kimahakama. Mimi ni Pasco Mwakioma.